Kama umekuwa mfuatiliaji sana wa mitandao au mdau mkubwa wa mziki wa Bongo Flava, naamini umekutana na jina la Bonga. By the way, nyuma alikuwa producer, alikuwa hatoi ngoma, lakini for this time Bonga ameamua kujiingiza moja kwa moja kwenye mziki wa Bongo Flava. Amejiingiza kwa miguu miwili kwa sababu tayari ni producer, alafu pia ni msanii wa mziki wetu wa Bongo Flava. Tunaye Bonga, tunataka tupate mawili matatu. By the way, ameachia ngoma mpya inaitwa Basi. Tutapata idea ya Basi ilikuwaje, ngoma hasa historia ya ngoma ikoje, by the way, na maisha ya Bonga. Tunajua Bonga alikuwa anafanya kazi na Harmonize na ni moja ya producer ambaye alitengeneza benga moja kubwa sana mwaka 2019 ya Uno. Mzee Bonga, ni aje?
Kama kaa.
Shwari mzee.
Safi safi.
Hongera sana. Tunaona vitu ambavyo vinafanyika, vingine ambavyo sio vya kwako lakini vya watu wengine, lakini sifa anatakiwa kupewa Bonga. Hongera mzee kwa maajabu ambayo yanaendelea kuonekana.
Shukrani, shukrani bro.
Sasa Bonga tunazungumzia leo, tunaongea sasa, tuko kwenye ngoma yetu ya Basi. Kabla tujaingia kwenye mambo mengine, mimi nataka tuzungumzie kidogo Basi. Basi ni nini? Idea ya Basi ilikuwaje? Why ikawa Basi hivyo yani? Tuizungumzie kiurefu kidogo.
Basi ni nyimbo ambayo inazungumzia mwanaume ambaye hana kitu. So yani nyimbo kusema kijumla inazungumzia mapenzi ambayo ni mtu ambaye amesalitiwa na mpenzi wake ambaye alikuwa anamwamini, lakini pia usaliti umetokana na mambo ya chenchi. Yani inaonekana kama amenisaliti kwa kuwa mimi sina kitu, lakini sio kama alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda na ananihitaji, lakini nilishindwa kumtimizia baadhi ya vitu fulani, ndio maana kaamua kumove on. Hiyo kama mimi ishanikutaga before hapo. Before hapo ishakuwaga na mwanamke, umeona. Katika mahusiano yetu hivyo, ila tulikuwa tunaishi wote, tunajua kizamani zamani, sababu sijawahi kuoa. Ila hapa na pale akawa akiniambia bana, Bonga mimi na shida na vocha bana ya buku, naanza kumpiga vipengele. Buku tu hivi na hivi, mwisho wa siku demu akaamua kuondokaga. Na siku akanipigia simu akaniambia, yaani mimi nimekuacha na wewe kwa sababu tu ulikuwepo bado maisha yako hayajakaa vizuri, alafu mimi nikaona nitakunyanyasa, bado nitakutesa. Kwa hiyo nyimbo nikaona okay, so kitu kibaya, nikaingiza katika, nikatengeneza, nikaiongezea ufundi fulani ikawa kitu. Ikawa hivyo.
So story ilikuwa kumbe inatuhusu kabisa.
Sorry natuhusu kabisa, kitambo sana hiyo lakini.
Sawa. So vitu vingi vimetutokea kwenye maisha yetu mpaka hivi sasa. Naamini tutakuwa tunaendelea kuvitengenezea story ama.
Sana. Sio kama nitakuwa naenda kutoa kila story yangu naitoa labda. Lakini unajua muziki mimi ninavyofahamu, muziki ni tukiimba tunaimba vile vitu ambavyo vinatuzunguka sisi katika maisha yetu ya Tanzania. So Tanzania ni watu wote kiujumla, kwa sababu nikiimba mimi akishika mwingine nyimbo yangu kama anajimbia, anaona da jamaa mbona kama kanisema mimi. Kwa ni vitu ambavyo vinatuzunguka. Kwa hiyo lazima tu focus tu na vitu ambavyo vinafurahisha tu watu, ambavyo havi make sense, ila vingine zingine ambavyo tutengeneze story ambayo Watanzania wanaelewa kabisa, okay, kumbe hichi kilichomtokea mimi kinaweza kunitokea hata na mimi, au ndio kimenitokea mimi sasa, sababu si sana kama mimi ndo mtu wa kwanza kuumizwa, wako wengi kama mimi.
Okay, sawa Bonga. Kwa mtu ambaye anamwangalia Bonga kwa mara ya kwanza ndo ana switch on interview ambayo iko Bongo5, anakuta tunafanya interview na Bonga. Tumetoa nyimbo ya Basi by the way, tumeiweka kwenye account yetu ya YouTube, right? Na labda mtu ambaye anataka kujua labda mpaka hivi sasa Bonga ulivyoingia kwenye mziki, ngoma ngapi ambazo tayari tumezi upload?
Mimi ndo nadhani ngoma ambayo nimeupload kabisa kwamba kiofficial kama msanii ni Basi, nyimbo yangu ya kwanza. Ila sana hizo nyimbo za zamani hapo ambazo kwa unaweza nikaamka tu asubuhi nikaona okay, kinyimbo nimekifanya nimekipenda tu mwenyewe nikiweka YouTube, lakini sifanyi promotion yoyote. Lakini nyimbo ambayo nimejithatiti nikasema okay, naingia nayo sokoni na naanza nayo ni Basi.
Kwa Basi ndio ngoma yetu ya kwanza.
Yaani Basi ni kama ngoma yangu ya kwanza.
Lakini mi kama sikosei nimekuona kama kuna nyimbo tatu mbili hivi Bonga, kama sikosei. Yaani kama kuna Mr. nani, Mr. Scorpio sio nani, kuna chali moja hivi umefanya naye ngoma hivi. Sio inaitwa nani?
Mrap.
Mrap, yeah.
Yeah. Kuna Mrap na kuna Lomodo pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa zile kuna shirikisho.
Zile ngoma zote zimeshirikishwa sasa.
Okay, tumeanza na Basi. Unajua muziki ni mgumu sana mzee. Unauelewa wewe kwa sababu uko kwenye game. Basi unahisi ndo iko sahihi kwa jinsi jamii inavyotaka ama tumetoa Basi kwa sababu tumeingia kwenye muziki?
Basi ipo sahihi kwa jamii jinsi inavyoenda, na pia Basi ni ngoma ambayo pia nimeamini kuweka namba ya kwanza iwe kama kufungua njia pia, kwa sababu kwa mimi naiamini, naona nyimbo nzuri, kwa sababu mimi ninavyokuwa na nyimbo kama ile silengi tu vijana, nalenga watu wote, hata wazee, watu, kwa sababu nyimbo hata ile inaweza kukaa mzee akasikiliza isimkere, kama mama akasikiliza, mtoto akasikiliza. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imelenga marika yote. Ya, ndio maana kama kuitanguliza.
Nimejaribu kuangalia video, kuna idea fulani ambayo Umeitengeneza vizuri, ni kitu ambacho kinatokea vijana wengi. Yani kama yani bwana tuoe zile, yani idea ilikuwa ni kuoa ama yani ilikuwa
Idea ile pale kwenye nyimbo ya Basi katika video ni kwamba ni kama ilifika siku tu ya kama ni siku ya wapendanao tu na mpenzi wangu, nikasema okay, kwa kuwa mimi sina kitu, nikamwomba mwanangu, bana nipe lift na gari yako na wanangu tujikusanye nje nimfanyie surprise mpenzi wangu, nataka nimvalishe pete, nimpe hata na kaua aka kudhihirisha kwamba namhitaji bado kwenye maisha yangu. Lakini kufika pale ndio unakutana na yule mwamba yule. Mimi natoa ua kabla hata sijatoa pete, yeye katoa nini? Katoa funguo ya gari, ni kwamba bana ile gari wewe chukua gari, achana na mabishio. Kwa hiyo dem pale kihalisia aliumia, lakini akaona tu hamna jinsi, sababu yeye maisha mazuri anayataka. Maisha mazuri anayataka. Kuna mtu ambaye unaweza kumwonyesha hapa milioni 100, hapa milioni 2, akakataa milioni 100 akachukua milioni 2, ni uongo. Kwa akaona
yeah, okay. Hivi tukija kwenye maisha ya kawaida Bonga, kwa mfano sisi wanaume, wanawake wanavyotufanyia hivi, kwa mfano kaja na mwamba na mawe nini, mwanamke yuko simple sana kukukacha. Hivi kwa mfano kwa kutokea wewe akaja mama yani, dem kali alafu ana mawe, alafu demu wako yuko pale, akwambia achana na huyu alafu njoo kwangu. Tuongee kiuhalisia kama wanaume, tunamkata?
yaani unajua wanaume tulivyoumbwa tumeumbwa tofauti na wanawake. Wanawake ni wadhaifu sana katika swala lote, sababu wanawake hawaamini kesho yao, wanaamini cha leo. Wanaona kama nikikosa leo nitapata wapi tena? Na ndio maana unakuta wanawake wengine ndio wanaamua kuingia katika anga la kwenda kujiuza, kufanya vitu tofauti ambavyo havikufikiria. Lakini unakuta ni mwanamke mzuri ambaye anaweza kukaa kwamba akapata mwanaume mzuri akamuoa na mafanikio akayapata, ila wanaamini kwamba leo wanaume sisi tunaamini kwamba nitapambana, nitapata tu, hata kesho nitapata. Huyu nitakumana naye, huyu nitakumana naye mpaka tutatoboa. Lakini wewe unavyofikiria hivyo, mwenzako hawazi hivyo. Kwa mwanamke anataka hadi umtengeneze sana hadi aje akuelewe kwa staili hiyo.
Sasa Bonga, maproducer wengi tunajiingiza kwenye mziki sana sasa hivi. Mimi nizungumzie kwa nafasi yako wewe, umefanya mziki kwa miaka kadhaa, miwili mitatu kama sikosei. Tumeona nini kwenye mziki na sio tumeacha producer, lakini kuanza kufanya mziki tumeona nini?
Mi kwanza kabla sijawa producer nilikuwa ni msanii. Nilikuwa na nyimbo zangu nasema sikuwahi kufanikiwa ku release sababu nilikuwa ni kitu ambacho nakifanya. Baadaye ndio mwisho wa siku nikijikuta nimejifunza production na nimejua, nikaaminika na watu mpaka kuja kufahamika. Lakini mimi nilikuwa ni issue kuimba nilikuwa niko nao tayari. Kwa hiyo mpaka nakuja kuingia ni kwenye muziki nataka nianze kuimba. Nimekaa na watu ambao wanaimba na ni wasanii wakubwa. Nimekaa nikisoma game, nimesoma pia maproducer ambao wameimba na wamepita, wamefanya kitu gani kwenye muziki wao, walikuwa wana focus na kitu gani. Unajua kila mtu ana akili yake. Unajua mimi ni mtu ambaye nataka nije kuwa tofauti. Nataka nije kuwa tofauti, nitengeneze kitu ambacho watu watasema kweli katika producer ambaye amefanikiwa kuimba muziki na kutoboa ni huyu. Ndio nachotaka mimi kiwe, kwa sababu maproducer wengi tutakuwa tunaimba tunaishia katikati, hatufiki hatua zile. Ndio maana mwisho siku tunatokana kama producer tunaonekana hatuamini katika muziki. Lakini naona producer wenzetu wa mbele kama kina Tekno, kina Selebobo, ni watu ambao wanaimba muziki na wanafanikiwa. Akitoa leo ngoma inaiti Afrika nzima na duniani, ushaelewa. Kwa hiyo mimi ndo malengo yangu na future yangu naiona huko. Yeah.
Nilikutana na Harmonize siku moja, akawa ananipa mfano wa vijana ambao amewasaidia. Wa kwanza aliniambia Kenny, akaniambia Kenny nilikutana naye kwa Hanscana pale, alikuwa na edit nini nini, lakini akamwambia Hanscana, huyu bwana tunaweza kufanya jambo, unaelewa? Akanipa mfano kwenye interview moja hiyo, nakumbuka tulikuwa Wasafesi, akanambia pia tulikuwa wote, tulikuwa Mtwara ile. Akasema pia kuna kijana mmoja anaitwa Bonga, si unafahamu Bonga? Da, Bonga bibi bwana, kijana ambao unaona anapambana nini na nini na nini. Nikamwambia njoo tufanye kazi bwana mdogo wangu, tusapotiane nini na nini. Mimi nataka kujua kwako wewe. Kwa mara ya kwanza tunakutana na Harmonize, ilikuwa kwenye mazingira gani? Kwa sababu sikuweza kumuuliza Harmonize kwa sababu aliongea kwa nafasi yake. Mimi nataka niongee kwa nafasi yako wewe, tulikuwa kwenye mazingira gani? Tulimtext labda Harmonize, bwana nataka kufanya kazi na wewe, au ni kazi gani ambayo tulifanya ikamshawishi Harmonize kuona kwamba tunafaa kufanya naye kazi?
Kusema kweli katika masuala yangu ya production mimi nilikuwa naamini kwamba ipo siku tu nitafika nafasi yangu, lakini kusema kumtafuta Harmonize au kumtafuta msanii yote bana brother hivi, ila nilikuwa natafuta wasanii ambao naambia bana join studio, kwa sababu kipindi kile tukutana na Harmonize nilikuwa nafanya tu kazi zangu mtaani na watu wengine, kwa nilikuwa kimtaa watu wananikubali, wanaelewa ninachokifanya, na wasanii ambao walibahatika kukutana na mimi kipindi hicho walikuwa wanaelewa, sema ndio hivyo, walikuwa na nguvu sana hivyo. Sasa kuna siku Harmonize nadhani alikuwa studio, kuna Mavoko alikuwa kwa Kwa nani pale, kwa Nei pale Free Nation. Wako na producer Osam pale. Umeona, wakawa wako pale, Harmonize akasema sijui ndio akaongea na Osam kwa baba nimetengeneza studio na studio nini, ila sina producer, naomba nitafutie producer. Huku na huku pale wakaitwa producer, umeona, katika maproducer walioitwa pale wakaangaliwa, jamaa akawa hajaelewa. Mimi nikaitwa pale. Kuitwa pale na mimi nikasikilizisha beat, nikasikilizisha beat zangu sababu ndio kwa interview zetu. Nikasikilizisha beat zangu kweli, nashukuru Mungu beat ambayo nilifanya pale walisikiza wakaelewa. Wakaelewa, Mavoka akasema la, jamaa mkali huyo. Harmonize akasema mkali, lakini hatuwezi kuamini kama ni mkali, kama tumwambie Diamond kama anaweza kuona kama ni mkali, kwa akamtumia ile beat, na kweli Mungu akasaidia ile beat hapo Diamond akarekodi kabisa, akasema la mkali. Kwa hiyo ndio ilikawa ndio kawa tiketi yangu.
Ilifanywa kazi kabisa.
Ilifanywa kazi japo kwangu bado hajatoka ngoma nadhani mpaka leo, yani muda mpaka leo haijatoka, lakini kwa ni ngoma tukali.
Ilikuwa ni ngoma gani?
Kwa hiyo ndio ikawa tiketi yangu pale kukutana na Harmonize hapo. Kuanzia hapo ndio Harmonize akachukua nini, tukaanza mambo ya kustruggle.
Harmonize alikusifia sana. Lazima ongee tu kweli, alikusifia sana. Bonga ni producer mmoja mkali sana mwanangu. Watu vijana wengi wanajua, unaelewa zile. Wengi wakawa wanasubiria labda kuona Bonga atafanya nini kwa zile sifa ambazo Harmonize alikupa. Na nakumbuka Mungu sio Asmani 2019 tukatoa Uno. Na hisi Uno ulifanya sio na producer gani kama sikosei? Yeah, Uno ikapeperusha sana, watu wakaona okay, Bonga kumbe ndo huyu. By the way, mimi nataka kujua experience yako ya kufanya ngoma kama Uno, ingawa tulipata message, watu tulipata interaction kwamba watu wanasema ilikuwa copying na nini na nini na nini. Mimi nataka kujua tu Uno kama mkono wako ulihusika pale, tushare kidogo experience na watu.
Kuhusu kwenye Uno. Uno kuhusika nimehusika, lakini sihusika sana hivyo sababu katika ku create beat mimi kuna vitu ambavyo baadhi nilipiga. Na kwa sababu Harmonize akifanyaga nyimbo hata kama afanya na producer mwingine waga ana mtindo kwamba bana Bonga hebu ipitie na wewe utie vitu vyako ili uone uangalie ni shida yake iwe perfect, sababu anaamini sana kwamba ananiamini, nashukuru kwamba ananiamini kwamba bana Bonga pitia iangalie kitu kinachokuwa. Kwa Anta alipiga rhythm ambayo ndio ilileta utata ile. Kwa mimi nikaja tukachangia changia tukapiga na percussion na vitu vingine, nikaja nikamix nyimbo kati wa vocal. Ndio vitu vilivyoshare sana, lakini ile rhythm alipiga ile producer anaitwa Hunter. Ndio ambayo ndio kwa ile tilili tilili alipiga yule mwanangu. Sasa sikujua mimi, unajua wote tulikuwa tukaka vibe studio, ile nyimbo sikuona ikiwa inakopiwa, maana mimi nilikuwa tunapiga beat. Kwa akipiga hivi anga sasa hicho kikaa ngoja mimi ni TH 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 kwa TH, mwisho siku likaja dundo. Dundo yenyewe ndo kamtumia jamaa alikuwa yuko South, ndo kutoka South mpaka anafika huko anasema kaandika ngoma juu ya ndege, ndo tukaja tukarekodi.
Na Harmonize tulikuwa tunafanya kazi chini ya Harmonize au tulikuwa tunafanya kazi, yani tulikuwa tunafanya kazi kama tumeajiriwa na Harmonize, tulikuwa tunafanya kazi Harmonize anatupa kwa ngoma.
Yaani mimi pale na Harmonize tulikuwa tuna makubaliano yetu. Nilikuwa kama tuseme ni kama niko chini yake, lakini pia nilikuwa nafanya kazi na wasanii wengine wadogo wadogo wakubwa na tofauti tofauti. Kwa makubaliano yetu mimi na Harmonize ilikuwa kwamba Bonga studio ya kwako, mimi nitakuwa na rekodi. Wewe utakuwa unajua nini na wasanii wako. Utakuwa utanipangia tu mdango, mimi nikiwa nakuja kurekodi na rekodi, afu ukiwa na wasanii wako fresh.
Hivi kwa tunaga hakimiliki ya kuwa kuna share kwenye ngoma? Kwa mfano ngoma tumetengeneza ngoma imekuwa kubwa sana au imetoka, na sisi tuhusike pale haki zetu, ikishatoka ndio inakuwa ya msanii.
Hatimiliki hizo zipo kwa wenzetu kidogo walioendelea kibongo bongo hapa. Hilo swali mimi nalijua na nishalifuatilia sana kwamba kuna hatimiliki producer anatakiwa apate kwa kile nyimbo. Hata kuna baadhi ya kwa wenzetu kama Kenya tu sio mbali. Nyimbo ikipigwa hata kwenye redio kule producer unakuta na hatimiliki yako kwa sababu nyimbo kupigwa kwenye redio na msanii pia. Lakini kibongo bongo bado hatuna hizo. Bongo bado tunafanya kazi katika mazingira ya kutengeneza jina. Mpaka leo bado hatuna zile kwamba tumesimama okay, sasa tunafanya kazi kikazi. Tunatengeneza mazingira fulani ya kutengeneza jina, ni kwamba okay, nafanya tu kazi, mtu fulani tengeneze jina, mambo maisha yangu kidogo na mimi yabadilike.
Tuliaminiwa sana na Harmonize, tukafanya kazi kubwa, watu wakaziona, tukawa maproducer wakubwa ambao wanajulikana, ingawa maproducer ngumu sana kujulikana kama msanii, lakini ndo hivyo ndo kujulikana kule. Shida ilikuwa wapi tukaamua kufanya kazi yetu, na wakati studio tulikabidhiwa, tukaambiwa studio ni hii hapa ya kwako, fanya kazi na wasanii wako, mimi nikiwa na session yangu, nipe nafasi yangu. Mwisho wa siku Bonga tukawa tunafanya kazi wenyewe.
Mpaka kuamua kuondoka pale, si ndio? Niliongea na Harmonize nikamwambia mimi bro tunafanya kazi lakini sitegemei kama siku zote tutakuwa. Hata yeye mwenyewe aliniambia Bongo unafanya kazi na mimi lakini usitegemee kama maisha yako yote utakuwa na mimi. Mimi nataka siku ifike kipindi na wewe Uwe na simu yako, na ofisi zako, na sehemu zako za kufanya. Akasema okay, tumekaa naye miaka 4 si 5 hii. Umeona? Nikafikiri hapo kipindi hicho nikasema okay bro, mimi na mipango yangu ambayo nimeseti, nimekaa sana, naomba mimi ni move nikahangaike sasa. Ushaelewa? Akaambia kwa nini? Nikamwambia tu kuna mambo tu nataka nikeke sawa hivi na hivi. Akasema kwani hapo weki sawa? Nikamwambia naweka sawa, lakini nahitaji nifanye vitu vyangu hivi hivi hivi. Nikamweleza tu kwamba mimi nataka niwe hivi na hivi. Akasema okay, kama unaona niko sahihi sawa, mimi na mimi nakuombea tu Mungu uende ukapige kazi, sielewa.
Sasa mbona maneno unazungumza sio wewe umezingwana naye sio nini zile vipi?
Kila mtu ataongea la kwake, kwa sababu unajua sasa hivi bwana shazo ya kibongo bongo ukitoka sehemu lazima uache msala.
Okay, sawa. Play nafasi ya Harmonize kwa sasa hivi ni ipi ukiwa unafanya kazi mwenyewe?
Ikiwa kama play yake
Yaani nafasi kwa sababu ni mtu ambao obviously ashakuwa mtu wako karibu sana. Tumetoa ngoma na ile ya mwanzo na vitu vingi sana. Support unaionaje ya Harmonize?
Harmonize ni brother tu, kwamba anapojisikia kusapoti kitu anachokifanya, anapokuwa free, kama yuko busy na naamini atasapoti. Na mimi pia anapokuwa na kazi yake kama anahitajika mimi pia nadhani pia ataniambia.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo tulivisikiaga kwamba kufanya kazi hivi waga kuna namna fulani hivi kuminywa yani. Unajua msanii anaweza kaona huyu mwamba akifanya kazi na msanii mkubwa, yani huyu anaweza akasepa zake, unaelewa? Sasa kuna mazingira fulani mtu anakutengenezea, yani ufanye kazi zake tu, ufanye kazi zake tu. Sikuwahi kumuona Bonga akifanya kazi na msanii mwingine mkubwa. Sijajua kama utanisahihisha. Na labda kama alikuwepo basi ujue alishirikiana na Harmonize. Msanii mkubwa kabisa level za kina Harmonize ambaye anafanya kazi ya kwake yeye mwenyewe. Sikuwahi kuona. Labda unaweza kaongelea kidogo.
Ni kweli wapo nimefanya nao baadhi, lakini unajua kila mtu siku zote huwa anavutiaga kwake. Kila mtu anavutiaga kwake, alafu watu naamini kwamba mimi nikikuchukua ukiwa hapa kwangu mara nyingi utakuwa unaangalia mimi kuliko watu wengine. Kwa hiyo ndio ni kitu ambacho kwa naambiwa muda mrefu, naambiwa bana, sawa fanya kazi na watu wengine, lakini utakuwa unifikirie mimi sana kwa sababu mimi ndo msanii wako. Utakuwa unifikirie mimi sana kuliko unavyofikiria vitu vingine. Nifikiria namtafutiaje hiti msanii wangu ile hiti, kwa sababu kiti mimi na wewe ndo utazidi kuwa mkubwa. Yeah.
Inaaminika sana wasanii waga wanafunika maproducer sana. Yaani hasasa kibongo bongo, yani hawatakagi kabisa kumuona producer yani anajulikana yani kupitia ngoma ambayo umeitengeneza. Kwa wewe ulivyokaa na wasanii wengi na umefanya nao kazi, wewe unahisigi labda tatizo ni nini kwa wasanii wetu?
Sijajua ni nini, lakini wasanii wengi kweli wako hivyo. Ila sijajua ni nini kwa nini wasanii waga wanapenda kuwafunika maproducer. Sijajua kwa sababu gani, sababu inakuwaga mara nyingi kwa hivyo, kwa sababu sio naona kama ukimfanyia mtu mwingine kwamba utakuwa unafanya vizuri, beat itaenda kali, sielewi yani mpaka saa hizi mwenyewe pia niko kwenye
Wakati tunafanya kazi na Harmonize tulikuwa na nafasi ya kufanya kazi Wasafi, maana wakati mnafanya timu moja sikuwahi kuona yani ushirikiano wako labda na producer kama Liza na maproducer wengine ambao walikuwa karibu na Wasafi. Nilikuwa naonaga yani ukikutana na Harmonize ujue we wao yani. Yani kama wao Bonga si na watu wengine ni wao. Hakuna yani ile unajua zile kushare mawazo na watu wengine hakuna. Hivi ilikuwa kwa mazingira gani?
Tulikuwa tuna share, sema tu labda hatuko ile watu wa kila siku ambao tunakuwa tuko karibu, ila kwa tuna share. Ila pia nategemea pia na sisi timu yetu, timu hiyo ambayo ilikuwa mimi nipo ilikuwa inakuzwa. Unajua kiongozi ndio anaweza katengeneza timu yake iwe hivi na kiongozi anaweza katengeneza timu yake iwe hivi. Yeah. Sasa ndio wewe kama ulivyokuwa unavyoona, inawezekana ndio ulikuwa unatengeneza hivyo, lakini sisi tulikuwa tunashirikiana Liza sometime naenda project yangu, tulikuwa tunakuwa saa nyingine project yangu kama mix Liza, nilikuwa tunakutana mara kwa mara tunashare, naelekeza hivi hivi na mimi namuelekeza hichi hichi. Yeah.
Umemisi namna gani kufanya kazi na Harmonize?
Ni juzi tu nimetoka kufanya naye kazi, nadhani hata kazi ya album zinatoka. Kuna kazi nyingi sana ambazo tumefanya ambazo hata kama nitakuwa nimeondoka kule zitakuwa zinaendelea kutoka.
Ile company unaimisi labda?
Sasa hivi nimeamua kumove na kufanya mishemishe zangu, unaona? Nimeamua kumove na kufanya mishemishe zangu. Na sio kama pale nakatazwa muda wote kwenda na kusalimia kutoa, hapana. Kwa hiyo sasa hivi naamua kuanza kufanya vitu vyangu, ila nitapokuwa wakati tunatakiwa tuwe karibu na Konde Boy tutakuwa karibu. Sasa hivi nataka nifanye vitu vyangu kwanza na kisha hivi naenda, nadhani tutakuwa wote karibu muda wote na tutafanya vitu vingi.
Mbali na kuwa msanii mkubwa Bonga, target ni nini?
Target zangu bana, narudia ile swali nilisema mara ya kwanza kwamba target zangu mimi niwe mtu producer tofauti na niwe yani msanii tofauti ambaye nataka nitoke, kwa sababu nimekuja gundua Bongo Wasanii tupo wengi, lakini tunakuwa wengi hatufiki malengo, tunaishia katikati. Yaani tunakuwa kitu tunaenda tunafika sehemu tunakwama. Kwa sababu labda saa nyingine ni muziki na sound tunakataa kubadilika, na saa nyingine pia tunakataa kujifunza vitu. Sasa mimi ni mtu ambaye nimekaa na wasanii kidogo ambao kidogo wamevuka hata mipaka. Nimeona kumbe okay, ukitaka kuvuka mipaka unatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uishi na watu hivi, utengeneze hivi, ni uwe mtu wa kujitoa kiasi gani, uwe unasubutu. Kwa hiyo mimi plani zangu nikifika mbali. Yeah.
Sawa, nimejaribu kuangalia ngoma ya video ya Basi. Video moja nzuri na kagarama garama kidogo, sio ya mchezo mchezo, yani sio video zile za ambazo tumezoea labda msanii mdogo atafanya video fulani simple simple. Obviously ni level zile za wasanii wakubwa ambao hata ukiangalia ndinga ambayo imekodiwa nini, creativity ambayo imehusika hapo ni kubwa sana. Tunacheza na nani?
Yani pesa.
Kwa yeye.
Mimi na management ambayo inaitwa Lycos Empire, ambayo ndio ofisi hapo tupo saizi. Studio inaitwa Lycos. Na management inaitwa Lycos Empire. Yani kwa ujumla tunaitwa Lycos Empire. Studio inaitwa Lycos ndio ambao nipo sasa hivi. Na wapo mabosi hapa ambao ndio ma CEO wanamiliki wenyewe, kwa hiyo ni watu ambao na wenyewe hawataki tufanye vitu vya kitoto. Kwa sababu ni watu ambao pia wanajua muziki, wanajua okay kitu gani. Mpaka wameamua kuwekeza, ninawaambia kabisa bro, kama tunafanya muziki, tunafanya kitu mimi na management yangu na kina manager Ngauya, manager Jose na watu wengine tulikuwa kwenye team pamoja na director yangu, tumekaa tukasema okay, kama tunaamua kufanya kitu, tufanye kitu kikubwa. Yaani tusionekane kama kila msanii wa Bongo ashazoeleka akitaka kufanya video ataenda kushutia sijui nje kwenye ametokea kama nyumba ya kimaskini, anaonekana amevaa kipensi, yuko na maisha ya shida shida, ni low budget no. Kama tunaweka budget yake, budget mezani, tufanye kichupa chupa. Yaani chupa inaweza kuwa ni, unaona katika chupa labda za kawaida ni hii sasa. Katika chupa ambazo zinakuja, yani chupa ambayo inaweza kuwa kawaida ni hii. Kwa sababu sisi tunafikiria chupa nyingi, hata tufanye chupa kali na ngoma zikiwa kali ili tupush muziki wetu zifike. Yeah.
Kwenye hii management team mko wasanii ngapi?
Kuna management msanii niko peke yangu, ila kuna wasanii mwingine mmoja ambaye yupo hajatoka bado, ndio yuko naye ndo anapasha. Na anatengenezwa.
Anatengenezwa. Hivi Bonga, tumezungumzia kidogo tutengeneze vitu ambavyo tofauti sana, tusifanye vitu vya kimazoea. Wewe kama ni mtu ambaye uko kwenye mziki kwa muda miaka 5 sio michache bro, ni mingi sana. Unahisi tulikuwa yani sehemu gani ambayo kuwaga tunajikwaza? Yani unaonekana mziki wetu ni ule ule, yani wapi ambapo unahisi yani da hapa kweli tukibadilika tutaenda mbali sana?
Kwanza tunaanza na kuanzia audio zetu na jinsi ya uimbaji, sababu unajua Tanzania tuna muziki mzuri, tunafanya melody kali, lakini pia sometimes kwenye kinachotuangushaga nyimbo zetu tunaimba sana Kiswahili. Hicho kwanza ni cha kwanza ambacho kwa naisigi mimi sina hakika sana. Lakini muziki tukipenya utapenya East Africa, utapenya kote, utasikilizwa, lakini ili kuvuka hatua zile za international, unajua wenzetu hata tuzungumzia wa Nigeria wanavuka kwa sababu lugha. Ushaelewa, wanaongea Kikwao afu pia wanaongea Kiingereza, kwa kichangia kile na kwa mtu mweupe au mtu alikuwa ni Ulaya kwa ni rahisi kumuelewa kiharaka kuliko sisi. Sisi unaweza kuimba nyimbo ni kali, mtu akapenda mdundo nini, lakini anashindwa kuelewa. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio watu wa kwanza tunakuwa maficha pili ni katika creativity za video. Tushazoesha kwamba sasa hivi mavideo yetu sasa ni mengi, tuna setup. Hatuna story katika video. Na mtu mzungu au mtu yote mtalii anataka aone uwezo wa msanii kwenye story ya video. Kuna ubunifu gani katika video ambayo itamshawishi mtu kukata kuangalia video yako. Ushaelewa? Wanataka wajue hicho. Kwa sababu pia nyimbo ukiwa unaitoa tu, umekaa kwenye ukuta hapo, umekaa kwenye setup tu matasi, umekaa mwavuli, umekaa nini. Hiyo makes sense, unaonekana umeimba tu, umejionyesha wewe, umeonyesha mavazi, umeonyesha na vitu vizuri nyuma. Onyesha kitu ambacho kina uhalisia, ambacho kinamshawishi mtu aweze kuangalia video yako mara kwa mara na agundue uwezo wako ndani.
Mimi nataka nizungumzie kwenye collab. Tunaweza tukawa na collab yoyote na mtu labda kama Harmonize au wasanii wengine wakubwa, au collab bado hatujaanza kufanya?
Collab tunaweza tukafanya muda wote na msanii yote. Kwanza sasa tunaweza tukafanya collab.
Yaani umeniambia kuna ngoma ambazo umezitoa hii Basi hata video yake ya kitoto kuna madude makubwa sana. Mimi nataka kuzungumzia zile ambazo tayari zishatengenezwa na nini.
Ngoma tayari nishatengeneza zipo, na nyingine tayari ishashutiwa, na nyingine pia bado na mpango wa kwenda kushuti sio mrefu. Ndio tunakaa na chini na timu yangu na management tuchague ngoma gani ianze, sababu zipo ngoma kali ambazo ni tofauti na hiyo basi. Yaani hiyo basi itakuja kuonekana okay, Alitoka kwenye basi kweli, kwa sababu watu wengi bado kwenye basi wana maswali mawili mawili, kama anajua kuimba kama sijui, unaelewa? Wanajua wanaamini kama bana Bonga bado producer tu. Kwa hiyo nataka nije nikishatoa ngoma pili na tatu, nadhani watu wengi watajua okay, kweli Bonga yuko serious. Kolabo kwa sasa katika nyimbo ninazotoa sina nyimbo ya kolabo. Kwa sababu nataka nionyeshe mimi kwa mimi sitaki nionekane bana, angekuwa sio fulani asingekuwa hapa. Yeah. Sio kama kolabo sina, zipo kolabo ambazo nimefanya tu na wasanii baadhi wakubwa kubwa, kwa sababu kufanya wasanii nifanya hadi msanii fulani anaitwa Superstar S wa Nigeria ambaye anafanya ngoma zake na kina Zlatan na kina Davido. Ni mkubwa, unaona. Nafanya nao kazi. Lakini sijataka kutoa collab kwa sasa, nataka nitoe ngoma. Uwezo wangu tu wajue, waamini katika uwezo wangu kwanza. Wajue kama jamaa anaweza. Yeah.
Tunapata nafasi ya kutengeneza ngoma au sisi tumeshasainiwa kama ni wasanii tu basi?
Ngoma natengeneza bado. Hicho kitu siwezi kuacha. Kuproduce siwezi kuacha. Yeah.
Okay, labda nafasi ulimpa producer anaitwa Masai akatengeneza basi. Ni kwa nini na kwa nini hukuweza kushiriki hata kidogo, yani uweke mkono wako kwa ngoma yako?
Sikutaka kushiriki sababu Masai ni producer pia ambaye anajitosheleza na ana idea nzuri. Kwa hiyo nilichokuwa nachompa tu kwa sometimes naambia bana, piga hivi, tupige hivi, tupige hivi ili mradi kiwe kitu kizuri, lakini sikutaka niguse. Alafu kingine sitaki nionekane kama mimi ni mtu ambaye anajiproducia sana nyimbo zangu. Unaona, nataka nitengeneze kwanza nini nikiwa kwenye usanii.
Anajipendelea.
Nionekane kama Bonga ni msanii, nikija kwenye producer nionekane kama Bonga ni producer. Shaelewa. Kwa hiyo nataka material yangu ambayo ninao kichwani ambayo nataka nijipendelee mimi, bora nijikaa nimpendelee mtu mwingine atoe ngoma kali.
Okay, sawa. Niombe basi tuwape kionjo kidogo wa Tanzania kuhusiana na basi. Ngoma yetu ya kwanza by the way. Hebu tuna nini tuaminishe kwamba bwana mimi bana naelewa kweli sawa.
Moyo unavuja damu, maumivu nagulia mwenyewe, hivi ufahamu kuna safari tulopangana wewe. Sikulaumu mama, wenda ngoja ngoja zilikuzingua, zile ahadi nitakununulia hama, hapo kesho nikitusua, shida imekuwa gumzo.
Mzee, uwezo wa Tanzania nahisi waga wanaga unavyo. Uwezo mtu kama unao unao. Naonekana uwezo unao sana. Mimi naomba basi malizana na wabongo hapa kidogo.
Ya, cha muhimu kwamba wabongo waonyeshe support yao sana. Wale walikuwa wananiamini katika producer na pia wananiamini katika kuimba, kwa sababu uwezo unao kuimba na naamini pia na vitu vingi nafanya vikubwa tofauti. Nadhani pia tunaahidi kwamba nyimbo itakuwa tofauti. Audio wamesema wengi ni sawa, hii imekuwa nzuri na iko tofauti, umeleta ladha kama fulani ya zamani, ni sawa. Lakini mimi na video pia nadhani wameiona. Kwa natamani waone vitu vingi vizuri vinakuja, ni tofauti. Kwa sababu watu wengi walifikiria bana Bonga akitoka bana atatoka na ligoma labda pungu pungu. Kwa hiyo nataka nionyeshe tofauti na wategemee pia vitu vizuri, yani mabengi wanataka mabengi watayapata, nyimbo nyingi za tofauti tofauti watazipata, ila cha msingi ni watu wanibelieve, yani waniamini kwamba Bonga anaweza kutufanyia kitu fulani, tukawa mtu wetu, tukampush. Kwa nataka support sana katika media zote na waandishi wa habari wote ni support, na watu waliokuwa mtaani na watu wengine wote wanasikiliza muziki wangu na wadau wote waekee sikio lao kwangu na wasikilize kitu gani ambacho nakwenda kukitoa sasa hivi, na hicho kilichotoka waendelee kusupport, kwa sababu naamini kwamba safari nimeanza na nipo serious kama nilivyokuwa serious katika producer. Yeah.
Okay, sawa. Hivi Harmonize nakumbuka alikuaga kabisa, alitoa baraka zake kwamba Bonga bwana, fanya maisha yako na nini na nini na nini. Sawa. Moja ya swali ambalo nilipanga pia nikuulize lakini nilijisahau hapo katikati ukanielezea issue hizo za tunafanya kazi na Harmonize ni kwamba tulikuwa tunafanya kazi na Harmonize lakini malipo yalikuwaje? Naamini hapo pia ukiweka Watanzania safi itakuwa fresh sana. Malipo yalikuwa, ilikuwa unalipwa mshahara, ilikuwa unalipwa kwa ngoma au maelewano yenu ilikuwaje?
Harmonize nilishasema before kwamba makubaliano tu na Harmonize alinipa mi studio. Yeye akasema akiwa anakuja kufanya kazi nimpangie time yake. Kwa mimi hela nyingi nilikuwa napata kwa kupitia wasanii wengine, ila sio kama yakuwa hanipi hela. Alikuwa ananipa hela nikiwa na shida bana bro, na shida na tatizo hili hili hili, ananipa pesa. Akija siku nyingine tufanye kazi ananipa pesa. So lakini sio mtu ambaye kwa nimekiana naye msimamo kwamba atakuwa ananipa kiasi fulani.
Sawa. Huyo ni Bonga, ni producer mkubwa sana. Mi naweza nikasema producer mkubwa sana kwa sababu tunaelewa uwezo wa Harmonize ulivyo, ni msanii mkubwa, lakini kama alitokea kumwamini Bonga na ukubwa wake wote wa Harmonize akakubali kufanya nyimbo na Bonga na ngoma zinaenda tunaziona, obviously msanii mkubwa sana, ni amini ni producer mkubwa sana. Kwa ukali huu ambao umeonyesha kwenye producer, amegeuza kibao sasa. Zile ambazo alikuwa anatengeneza yeye sasa hivi ana Yeye naye anaanza kutengenezewa, so amekuwa ni msanii, so amewaomba Watanzania waweze kumsupport. Kama mnavyomuona ndo katoa ngoma yake ya kwanza Basi. Anaomba wadau wa mziki, kama sio msanii sio nini, wadau wanaohusika kwenye mziki, basi na wewe hakikisha unatafuta namna ya kuweza kumsupport Bonga. Lazima tusupporti mziki wetu uende mbele sana, na kijana ambaye anataka kuonyesha kitu kwamba ana kitu anataka kuonyesha Tanzania, basi apewe support. Jina langu naitwa LJ Public Escobar Maliza na Lemando. Karibu sana Bongo5 kwa ajili ya kupata ma interviews na ma content mengi sana. Sisi tunaitaga chakula cha ubongo wako. Chao.